Nchini baada ya zaidi ya vyama 80 vilivyosajiliwa kuungana kupinga uongozi wa kamati ya uhusiano wa vyama vya kisiasa wakidai imekiuka misingi ya demokrasia ambayo iliundwa kulinda vyama. Kwenye mkutano hapa jijini Nairobi, muungano huo ulimtangaza Daktari Augustus Kyalo Muli kama mgombea wao wa pamoja katika uchaguzi ujao wa mwenyekiti wa PPLC. Vyama hivyo vinavyowakilisha pande tofauti za kisiasa nchini vinalalamika kuwa uongozi wa sasa wa PPLC umeshindwa kutekeleza jukumu lake la kuwa kiungo kati ya vyama vya kisiasa na taasisi za serikali, hali ambayo imedhoofisha imani na kutishia mafanikio ya mfumo wa vyama vingi vya siasa.
We are going through a period of change, especially after the Gen Z uprising that happened last year, the awakening of the young generation. PPLC finds itself in this moment where change has to take place. The current PPLC as it is has no proper funding. PPLC is supposed to be a tripartite body together with the IEBC and the ORPP, the electoral body and the Registrar of Political Parties. But what has happened is that the political parties, the PPLC has not got the empowerment to actually do anything. Political parties are completely under the ORPP and completely subject to the IEBC. What's happening now is that the IEBC has no consideration whatsoever in its deliberations on political parties. They want to make decisions that affect political parties without actually consulting political parties.
Tuangazie.